Sisi tuna kama Kinondoni tunasema ni miongoni mwa manispaa kubwa ambayo inachukua wafanyabiashara wengi wa aina tofauti, lakini kujipanga kwetu sisi tuna fursa nyingi ambazo tunahakikisha tunazifungua kila siku zilizopo na tunafungua mpya. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya mantiki ya Kinondoni kwa upana wake, tuna fursa kwenye masoko, tuna fursa ya maeneo ya uwekezaji. Nafikiri tumetangaza maeneo ya uwekezaji mwezi wa 4. Kwa muda wote nafikiri wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo basi watapata hayo maeneo ili waweze kuwekeza kwenye eneo letu la Kinondoni. Kwa hiyo tuna vitu vingi, lakini pia tunaangalia ustawi wa biashara. Sisi hatutaki biashara ambazo zina movement. Movement kwa maana gani? Zile migomo na harakati. Tunahakikisha kwamba sisi kila mfanyabiashara anakuwa kwenye eneo lake ili apate faida na akuze uchumi wake, ili afuate taratibu ambazo nchi imeziweka na manispaa imeziweka. Mmoja sisi ni ardhi, tuna maeneo 29, lakini tuliyoyatangaza ni 13. Maeneo ambayo yanakuwa na kuna sehemu kubwa tunatangaza maeneo ya apartment, hoteli na viwanda, lakini hatujifungi kwa maana wazo analoleta mteja wetu au mdau tunakuwa flexible pia. Lakini pia tuna miradi ya beautification. Sisi kwenye maeneo ya wazi, kwa mfano hizi keep left na nini zile, sisi ni waombe pia Watanzania wazichangamkie. Sisi kwetu zile ni fursa, kwa maana ya kwamba mtu anaweza aka beautify alafu wadau mbalimbali wakaweka yale matangazo yao pale, sisi tukachukua kodi. Kwa ina maana yeye pale ananufaika, kwa sababu akishafanya beautification watu watakuwa, kwa sababu ni eneo la wazi ambalo tunaweza tukawa tumempa alipambe, basi sisi tutakachokuwa tunakifanya ni kuhakikisha kwamba yeye anapoweka wale wa matangazo, basi kuna ka asilimia kadogo ambako kanaingia kwenye taasisi kwa ajili ya kuendeleza masuala ya kimaendeleo na kiuchumi pamoja na masuala ya kijamii. Sisi maboresho yako kwenye maeneo yote, kwa sababu tuna fursa za wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Sasa tukianza hizi za wafanyabiashara wadogo, maeneo ni mengi sana ambayo wafanyabiashara wadogo wanahitaji kuyakava na kuyajaza, hususan maeneo ya masoko, kwa sababu ukiangalia soko peke yake la Tandale linaweza likachukua watu zaidi ya 3,000 kwa wakati mmoja, lakini mpaka sasa hizi pale watu wako 1,000 kama na mia, wako kama 1,500 hivi. Kwa nusu yake watu bado hawajafika, na hii tunaangalia flow ya watu kuingia na kutoka. Bado wale wafanyabiashara wadogo kabisa tuna vizimba pale karibu 424, bado navyo vimechukuliwa, vingine vingine bado. Kwa tunahitaji kuomba Watanzania, maeneo ya ufanyaji wa biashara yapo. Biashara unaweza kaamua mwenyewe kufikiria, lakini kama unaona inakusumbua kufikiria, sisi tupo, tunaweza tukakupitisha kwamba kwa mazingira hayo unaweza kufanya biashara fulani. Lakini kwenye hawa wafanyabiashara wakati, sisi kama Kinondoni tunajipambanua kwamba tunahakikisha, kwa mfano tuna frame nyingi za biashara, karibu frame 4,000 kama na 500 ambazo hawa wafanyabiashara wakati wanazitumia kuendeleza shughuli zao za kiuchumi. Tuna uwanja wetu wa mpira pale, tuna frame karibu 70 na kitu ziko pale 76. Tuna frame ziko pale Mwenge, tuna frame Tegeta, tuna frame Magomeni, tunaenda na hivi sasa tunavyoongea tunaendelea kujenga, tuna frame Makumbusho, tuna frame Afrika Sana, tunaendelea unafikiri sasa hivi tunakuwa tuna budget yetu tunajenga na frame kwenye floor ya juu ya soko la Tandale. Kwa hii tumewachukulia wale wafanyabiashara wa kati. Lakini mbali na hilo, hao wafanyabiashara wa kati huwa tunawawezesha, na hawa wafanyabiashara wadogo pia kuna mikopo pia 10% ya Mheshimiwa Rais. Tuna almost bilioni 5 mpaka 7 ambazo sisi ziko kwenye mchakato kuona namna gani wanaweza kuzipata wale wanaokidhi vigezo vya kupata hiyo mikopo. Na bado mbali na sisi kama manispaa ya Kinondoni tunaweza tukawapa hiyo mikopo kupitia taasisi za benki ambazo zimeingia utaratibu wa kimikataba kutoa hii mikopo ya kawaida iliyokuwa na asilimia ndogo. Sasa yote haya ni kwa ajili ya base kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Lakini kwenye wafanyabiashara wakubwa sisi tunachowezesha ni documentation kwanza, kwamba mtu anapokuja hapa anahitaji labda kutaka leseni ya kampuni, andiko la kampuni, huwa mara nyingi tunawasiliana na BRELA kwa ukaribu sana. Kwa kitu kinachohusiana na BRELA basi sisi tunaweza tukawasaidia kuapply kama leseni, lakini BRELA wakawatolea leseni yao. Kwa badala ya mtu kwenda BRELA, sisi wenyewe kama taasisi ya Kinondoni tunaweza tukawapa leseni hapa hapa, tukawasaidia zile procedure za kusajili leseni zao, wao tu kikubwa wakamilishe zile taratibu za za maombi ya hizo leseni za BRELA na vitu kama hivyo. Wakishasajili kampuni zao na majina yao yakiwa clear, sisi tuna uwezo wa kuwatengenezea access ya kupata hizo leseni, hizo leseni za BRELA. Lakini kuna leseni ambazo zinatuhusu sisi. Hizo leseni pia sisi ndani hapa tunazitoa kwa muda mfupi sana, ili huyu tumwezeshe sasa hatua zake za ufanyaji wa biashara uweze kwenda kwa kasi. Lakini pia tunatambua sana wafanyabiashara hao wakubwa, kwa sababu tunategemea sisi kama Kinondoni tuna foreigners wengi, wageni kutoka nje ni wengi. Nafikiri katika kwa Tanzania hii sisi Kinondoni ndo tunaweza tukawa wa kwanza kwa kuwa tuna foreigner wasiopungua 400 mpaka 500 ambao wanafanya biashara kwenye eneo letu. Sasa niseme tunatakiwa kwa mashirikiano tulionayo kutoka kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kwa sababu mkuu wa wilaya ana kamati yake ya ulinzi na usalama pale ambapo kuna watu wa uhamiaji wanaowasajili. Mkurugenzi ana jukumu lake la kuhakikisha anawawezesha kiuchumi kupata hizo leseni na documentation ambazo zinahusikana na wao wafanye biashara. Lakini hapo hapo kuna TRA ambaye sasa naye anaingia moja kwa moja kushirikiana na sisi. Yoyote tunapomkuta hajakamilisha baadhi ya vitu vya TRA tunawaunganisha nao, then maisha yanaenda kwa utaratibu huo. Wawekezaji wamegawanyika katika mafungu ya aina mbili. Kuna wawekezaji ambao wako kwenye maeneo yetu wamejisajili kwa maana kwenye maeneo ya watu binafsi. Lakini kuna wawekezaji ambao sasa sisi kama Kinondoni wako kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kipindi cha hii miaka 5 tumepata wawekezaji wengi. Kama nilivyosema, tuna wafanyabiashara wakubwa sasa ambao ni wawekezaji wako 450. Lakini kwenye upande wa viwanda tuna viwanda visivyopungua, yani ambavyo sasa viko active visivyopungua 600 kwenda 700. Sasa hivi viwanda sasa hapa katikati, mwanzoni tulikuwa na viwanda database ya viwanda 300. Kwa hiyo sasa hivi tuna nusu yake sasa, kwa sababu tumepokea viwanda vingi vipya. Mfano sasa hivi tuna viwanda ambavyo vinatengeneza vinachakata plastic. Hivi viwanda vinavyochakata plastic vimetengeneza enrollment ya viwanda vingi sana. Mfano kiwanda cha plastic hicho kinachosaga hizi plastic ambazo watu wanaokota kimezalisha viwanda vingine vifuatavyo. Viwanda vya kutengeneza magodoro tumevipata hapo. Viwanda vya kutengeneza vyombo vya plastiki tumevipata hapo. Viwanda vya kutengeneza pipe za plastiki zile. Kwa hiyo malighafi inatoka Kinondoni. Kama unakiona kiwanda kiko labda wapi, labda Matemeke au Ilala, basi ujue malighafi inatoka wapi? Kinondoni. Kwa hiyo tumecheni namna hiyo. Kwa specific sisi kama Kinondoni nimetoa kama mfano. Pia tuna kiwanda cha tishu ambacho kipo maeneo yetu, na ambacho hicho kiwanda nacho kinatengeneza vitu vingi. Kinatengeneza tishu hizo, kinatengeneza na vitu vidogo vidogo kama chocolate, kinatengeneza karanga, kinatengeneza vitu vingi. Sasa unaweza ukaona kwa kipindi hiki cha miaka 5 tumepata product nyingi. Mfano sasa hivi kwa sisi kama Kinondoni tuna viwanda ambavyo vinazalisha vyombo mpaka vya udongo, vipo maeneo yetu. Lakini mbali na hapo sasa, na soko lenyewe liko ndani ya Kinondoni kwanza, alafu ndipo wanapeleka maeneo mengine. Umeona? Kwa hiyo utengenezaji wa mfano vitambaa, yani vitambaa hivi tunavyovaa hivi vinatokana na plastic. Kwa sababu zile plastic wakiziseko zinazalisha hiyo plastic. Lakini pia hiyo hizo plastic zinatengeneza vifungashio ambao ni mifuko ambao sasa inakuwa second, wanachanganya na baadhi ya material, tunakuja kupata hivyo vifungashio. Kwa viwanda tunavyo vingi kwa ujumla wake. Lakini wawekezaji ambao tunao wengine ni kwa ajili ya makazi, apartment pamoja na hoteli. Tumeendelea kupokea guest mpya za kisasa, lakini tumeendelea kupokea wawekezaji wanaojenga apartment maeneo ya Masaki, Oysterbay na Msasani. Lakini tuna eneo letu Mabwepande kubwa sana la Industrial Park. Tunategemea sasa hii miaka 5 lile eneo tunategemea wawekezaji wakubwa na wengi waje kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Lakini tuna bahati moja, tulifanya safari ya kwenda Marekani. Kuna Wamarekani wengi wamekuwa interested kuja kuwekeza kwetu. Kwa hiyo tunasubiri na wao watakapokuja. Wengine wanataka kuja kuwekeza viwanda vya mbolea za mazao ambayo ni kama vile sukari, mboga mboga. Sasa viwanda hivyo tunategemea sisi kama Kinondoni tutawakaribisha ili waweze kuwekeza mbolea hiyo ya namna hiyo. Ikiwa ikifunguliwa hapa, hicho kiwanda kikifunguliwa maeneo yetu, naamini tutakuwa sasa tumevuka hatua nyingine. Kwa hiyo hii miaka 5 inayokuja tuna miradi mingi kwanza pia ya kijamii. Tunategemea kufungua soko la kisasa la samaki ambalo liko Msasani Samaki, na tunategemea kuwa, tunaamini Kwenye ngazi ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla tuna feri moja ambayo ni kubwa. Hasa sasa hivi sisi kama Kinondoni tunaona sasa kuna fursa hii namba 2 ya kuwa na soko kubwa la samaki ambapo watu wa maeneo tofauti tofauti watakuja kupata huduma za samaki pale. Lakini pia miundombinu mingine ya michezo tunategemea kuijenga. Kwa maana kwenye fukwe zetu tunataka tuboreshe fukwe zetu ziwe za kiwango cha juu, kwa maana kuwe na viwanja vya michezo, lakini watu wapate maeneo ya kupumzikia na waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi maeneo yale. Hiyo ni focus ya miaka 5 inayokuja kama taasisi kwa ujumla, manake mkurugenzi ana ramani ya taasisi nzima. Kwa sisi vipande vyetu ni hivyo kwenye maeneo hayo, lakini visionary tunategemea pia kuwa na super malls, yale maduka makubwa ambayo kama mfano tu kama ile Mlimani City, tunategemea kuwa na hayo maeneo kwa sababu ardhi bado tunayo. Yote hii ni ndoto ambayo mkurugenzi wetu anayo, Bi Hanifa Hamza. Kwa hiyo sisi kama wadau ambao tunasimamia hizi idara, basi huwa tunafuata hiyo ramani ya taasisi ili kuona tunafikaje pale kwenye mlengo wa taasisi. Sisi tunaendelea kupokea kwanza mawazo ya wafanyabiashara wanapokuja, na sisi pia tunawashauri. Maeneo yetu ya masoko tunahitaji uuzaji wa vitu vingi vya kiteknolojia, lakini pia tunatamani kuwa na maeneo ambayo yako specialized kiteknolojia. Mfano, tunategemea sasa hivi kupata vijana ambao wametoka vyuoni wanaweza wakauza mtandao free, lakini ukawalipa wao kwenye masoko yetu. Mtu ukiingia sokoni unapata internet free, lakini wewe unaweza ukaona kama ni free, utakapoweka unakuwa charge au vijana wanajilipa. Ni vitu ambavyo tunaendelea kuvifikiria, lakini tunahamasisha sana vijana pia wafanye biashara hizi za kimitandao, kwa maana wanaweza wakawepo nyumbani lakini wakatangaza bidhaa ya mtu X ili waweze kuzisambaza bidhaa zikafika kwenye nchi kwa muda mfupi. Yaani mtu anapata bidhaa akiwa Mbeya kwenye simu yake kwamba Dar es Salaam kuna product ya namna hii. Hiki kitu kinapelekea sasa teknolojia ku advance. Kwa ina maana hawa wasomi ni waombe sana wachangamkie nafasi, hususan vijana wetu wachangamkie nafasi kuja Kinondoni, kwa maana tuna maeneo mengi ya biashara ndogo ndogo na zakati hata kubwa pia. Kwa hiyo natamani sana ni shauri kwa maana ya kwa ujumla, kwa maana kwa basement ya teknolojia, sisi tuko very positive kwa maana ya mabadiliko. Kwa hiyo haya mabadiliko ya uuzaji wa bidhaa kwa mitandao, upokeaji wa bidhaa kwa mitandao, waitumie mitandao sio tu kwa ajili ya chatting na vitu vingine, lakini wajihamasishe kwenye shughuli hizo za kiuchumi. Wanaweza wakatangaza utalii wa fukwe kupitia mitandao, lakini bado watu wakaangalia, wakaona hizo fursa, wakaja wakafanya hizo shughuli. Sio utalii peke yake wa ndani ya Kinondoni, lakini hata utalii wa nchi kwa ujumla wake, ili angalau wakajipatia kipato chao na mambo yakaenda vizuri. Mimi niseme tu kwa ujumla, mafanikio ni mengi sana. Nianze na mafanikio ya wafanyabiashara wadogo. Wafanyabiashara wadogo fursa zimekuwa ni nyingi. Kwanza, wamewezeshwa kwenye maeneo ya ufanyaji wa biashara. Kwa sababu tuna almost masoko 22, ambao masoko 22 yanahitaji wadau wawepo kwenye hayo maeneo. Bado usajili unaendelea. Yaani sisi tunaamini soko huwa halijai, kwamba hapa sasa soko limejaa, hakuna eneo la kufanyia biashara. Niwaombe tu wafanyabiashara wadogo, hii miundombinu serikali iliyojenga ya Mheshimiwa Rais, wachangamkie haya maeneo, waje kwa wingi wao. Ile mikopo inayotakiwa kupatikana itapatikana kwenye maeneo ya hayo masoko, waje wafanye biashara. Tuna maeneo mengi ya masoko kama nilivyosema, tuna soko la Tandale ambalo limefunguliwa sasa hivi, lina miezi 6 tu toka limeanza ujenzi wake na mpaka kufunguliwa, na sasa hivi lina miezi 8 mpaka sasa linafanya biashara na watu wanaendelea na uzalishaji wa kiuchumi pale na wanauza nafaka za kutoka kila mikoa mbalimbali. Niwaombe sasa vijana, zile nafaka zinazouzwa Tandale wanaweza kazibadilisha kuwa fursa. Wanaweza wakaja wakazi process pale pale kwa kuzipaki kwa ubora, kwa kufata viwango vya upimaji, kilo 1, kilo 2, kilo 3, 5 mpaka ngapi, wakauza kwa bei ya tofauti. Wanachukua pale pale Tandale, lakini wanauza tofauti kwa kuongeza ubora kwenye vifungashio. Hiyo nayo ni fursa ambayo naiona. Lakini tumekuwa na fursa ya mikopo. Biashara ndogo ndogo zimekuwa na mikopo mingi sana ambayo 10% ya mapato yetu sisi kama Kinondoni tunakusanya almost bilioni 74. Sasa unaweza ukachukua hiyo bilioni 74 kwa 10% ni shilingi ngapi? Ni almost bilioni kama 7.4 ambayo inatolewa kwa mwaka. Sasa tukienda viral miaka 5, unaweza ukapiga picha ni kiasi gani, kwamba ni hela kiasi gani ambayo tunaizungusha kwa wajasiriamali wadogo kila mwaka.
Na watu wasisikilize maneno ya nje, waje ofisini wapate taratibu, wajaze hiyo mikataba na utaratibu uliopo ili waweze kuchukua hiyo mikopo na wakafanya shughuli zao za kiuchumi. Nishukuru serikali sana ya Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa fursa za wafanyabiashara wadogo, na ukiangalia ndio maana hata biashara za walio wengi kufanya maeneo ambayo sio rasmi zimeendelea kupungua kila kukicha, kwa sababu tuna maeneo special. Kwa wale wanaofanya biashara za minadani tumeamua watu wawe na fomu kule wanajisajili. Umeona? Kwa hiyo ina maana wewe ukiona eneo la soko unaona mnadani kuna kunogea, basi unaenda mnadani kule unajisajili. Tuna minada inayozunguka Kinondoni, tuna minada inayozunguka, tuna watu wengi ambao ni wasiopungua 3,600 ambao wanazunguka kila siku na kila eneo. Sasa mzunguko huu wa population ya watu 3,000 manake ungekuwa ni ule sasa wa kukaa kila eneo, manake tungekuwa sasa hata mazingira yetu tunayachafua. Lakini wameamua kukaa mahala pamoja, wanatengeneza shughuli zao, wana regulate takataka zote, wanazisimamia vizuri. Jioni ikifika wamefunga makambi yao, wameondoka, kesho wameenda eneo lingine. Hiyo nao ni fursa. Kwa mtu akija Dar es Salaam sasa hivi hususan Kinondoni, hawezi kukosa eneo la ufanyaji wa biashara kwa yule mfanyabiashara mdogo. Kwa vijana wetu tuwahamasishe sana waje Kinondoni, tutawaonyesha maeneo yapo kwa ajili ya ufanyaji wa biashara. Na hii naongea very serious. Kwa wewe utachagua ufanye biashara kwenye eneo gani na engo gani, sisi tutakupa eneo. Kikubwa tufuate zile taratibu za kawaida ambazo zipo, na si taratibu ngumu sana, ni kwamba unapewa tu mkataba, unaujaza, unaingia kwenye eneo lako la kufanya biashara. Na tunaweza tukaona namna gani wewe biashara yako, tukakushauri pia ufanye biashara ya aina gani. Tuje kwenye wafanyabiashara sasa, nimalizie kwenye wafanyabiashara hao wadogo. Na mikopo hii haina riba. Sasa wanaweza akawa wao kwenye advantage, maana yake unachukua pesa kama ilivyo, kama unaweza ukaazima kwa mtu pesa akakuazima ukazungushia na ukarudisha, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo dhamana yao kubwa ni kubeba uaminifu wa kuichukua na kuirudisha. Kwa hiyo ili hata watu wengine sasa waweze na wao kuja kuchukua. Maana yake ni pesa ya kuchukua sasa sio kukopa tena, ni pesa ya kuchukua na kwenda kufanyia biashara. Ukishamaliza biashara zako, umeona umefanikiwa, unarudisha taratibu kwa mujibu wa taratibu, ili mwingine naye aje afanyeje, aje achukue. Kwenye eneo la wafanyabiashara wadogo Kinondoni imefanikiwa kwa 100% kwa sababu hakuna mtu anaweza akaja ofisini tukamwambia eneo hakuna la ufanyaji wa biashara. Napokea maombi mengi na cheni kwa mujibu wa taratibu. Mkuu wa taasisi, mkurugenzi anaponiletea kwa maombi ya hawa wafanyabiashara, mimi jukumu langu ni kuwapeleka kwenye maeneo husika ya ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo wanataka kufanya biashara za mitandao, wanataka kufanya biashara namna gani, waje kwa ajili ya kuonyesha hayo maeneo. Lakini pia natamani hawa wafanyabiashara ambao ni vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu na wasiokuwa wamemaliza vyuo vikuu waje wafanye biashara za viwanda vidogo, kwa sababu humu mfano soko la Magomeni ni soko ambalo linajipambanua kuuza viungo mbalimbali. Basi waje wafanye packaging ya hivyo viungo, wachukue hela yao kiasi, waweke, wafanye packaging, wakauza hizo bidhaa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Kinondoni niseme kabisa kwa maeneo ya wafanyabiashara wadogo, kwa kweli wao tu sasa waseme hizi fursa manake fursa zimewazidi. Masoko 22, mimi nahitaji watu tu waje kwa wingi wafanye biashara, na hakuna mtu atakayewakatalia kwamba hapo usifanye biashara. Maeneo yapo, ni wao tu kuja na kujisajili kwa wingi kadri wanavyoweza, waje tu, sisi tutawapeleka kwenye maeneo kwamba eneo hili hapo mmelionaje bwana, nimependa, nimependa bana, unamtaji kiasi gani? Namtaji wewe, biashara hii itakufaa, itakufaa, utafanya mambo yataenda. Na wakati huo pia wanaweza wakaja wakafanya biashara, kwa sababu hakuna maswali mengi ya kuweza kuwauliza. Ni swala yeye akija tu, bwana natamani, anaandika tu barua, naomba eneo fulani. Sisi Kinondoni tunasema kwa kupitia mkurugenzi wetu hakuna mjasiriamali aliyekataliwa eneo kwamba hili eneo halipo, isipokuwa asivunje taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Kwa hiyo lakini nije kwa wafanyabiashara kwenye miundombinu ya wafanyabiashara, wakati tumekuwa na tuna ufunguzi wa maeneo mengi ya biashara. Kwa mfano tuna eneo la Mwenge stendi, tuna uwanja wa mpira, tumefungua frame za biashara nyingi sana pale. Sasa tumeshazitangaza, zimechukuliwa kwa maana ya wafanyabiashara na wanaendelea kufanya biashara. Wito wangu waendelee kufanya biashara yale maeneo, kwa kuwa serikali na kodi yake pia iko obvious, tofauti na watu binafsi, wachangamkizo nafasi wafanye biashara. Lakini kwa yale maeneo yanayoendelea kama masoko mengine, kwa mfano Bwawani, soko la Bwawani tumepata lile soko lilikuwa lipo pale kwa muda, lakini tumepata mwekezaji ambaye Ameona sasa specialize bidhaa ya kuweka pale itakuwa ni bidhaa ya kuuza vifaa vya harusi tu nchi nzima. Kwa ina maana wewe mtu una harusi yako, una shughuli yako yote, basi Bwawani itakuwa ni soko ambalo litakuwa linauza vitu vya harusi. Na ni matumaini yangu siku zinavyozidi kwenda tuta specialize pia kwenye masoko yetu. Kuna baadhi ya masoko tutashauri ili yaweze kuuza single product. Kwa maana mtu ukizunguka Dar es Salaam nzima tukikwambia bidhaa fulani, basi utaikuta kwenye soko fulani. Kwa Kinondoni sasa tunaweza tukaamua soko fulani juu ya zile ghorofa tukaweka vifaa vya labda simu peke yake au tukaweka vifaa vya umeme peke yake. Ni mambo ambayo tunaendelea kuishauri management ili tuweze kuona tunafika hivi. Lakini hao hao tuna wafanyabiashara wa kati tunawahamasisha, mawazo yao tunayathamini, walete mawazo yao, sisi tutayapokea na tutaweza kuwashauri. Maeneo ya unyweshaji kama baa na migahawa midogo midogo inazidi kufunguliwa sana. Wazingatie tu sheria na utaratibu uliopo ili vitu viweze kwenda vizuri na biashara zao zifanyike bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini je, kwa wafanyabiashara wakubwa tunaendelea kama nilivyosema, tumeendelea kutangaza maeneo ya uwekezaji makubwa ya kibiashara, lakini bado kama taasisi tunategemea, tuna ndoto ya kuwa na land bank, kwamba maeneo yetu kama wawekezaji hao wameona labda ni madogo kwa maana kwa ukubwa wake, tuna mkakati wa kununua maeneo nje makubwa zaidi, ili kwamba bana unataka uwekeze hoteli labda standard labda kubwa mbili, basi kuna eneo letu lingine labda tunaweza tukakwambia na tunaweka labda 1000, katika hizo 1000 tunakupa eka 200 au eka 1, eka 100 ili uweze kujenga hiyo hoteli yako. Kwa hiyo kama taasisi kwa maana ya wafanyabiashara wakubwa tunawapokea, na nimesema tuna industrial park huko Mabwepande. Niombe watu ambao wanategemea kuwekeza viwanda vyao Kinondoni, visionary, waje. Sisi kama taasisi tutawapokea na kuona haya maeneo wanawekaje hivyo viwanda vyao ili uchumi wa Kinondoni uendelee kuimarika. Kwa sisi kama sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji, tunasema fursa Kinondoni zipo, wazichangamkie na waenjoy kuwepo Kinondoni. Serikali imefanya mengi sana kwa maana ya sekta ya biashara, lakini utulivu, ustahimilivu wa kibiashara uko vizuri. Hatuoni changamoto yoyote kwamba labda kuna changamoto. Kila mtu anaamka asubuhi anaenda kufanya biashara yake bila kuwa na tatizo lolote. Nafikiri hili limekuwa kwa maana ya taasisi. Kwa sisi tunaendelea kupokea maagizo pia kutoka serikali kuu na serikali yetu ya mitaa ambayo ni TAMISEMI, lakini kwa miongozo ya mkurugenzi wetu ambaye Bi Hanifa Hamza pamoja na mkuu wetu wa wilaya, ili kuhakikisha kwamba vitu vyote katika hii wilaya vinaenda vizuri. Ndugu Sadi Mtambule pia ni kiongozi ambaye anatuongoza vizuri kwenye enrollment ya masuala ya biashara na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinaenda kwenye biashara naye anakuwepo kuhakikisha anatoa miongozo ili tuende vizuri.